Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekumulikia siku hii ya leo, na leo tumeweza kumulika kunako viunga vya Dar es Salaam Young Africans, ambapo hapa inakutana na mtu mzima kuitwa AZIZ Ki, Azizi Funguo Lomalisa, waziri wa maji wenyewe wanamuita hivyo, na hesabu kali za Sauzi. Hawa ni watu wawili, AZIZ Ki pamoja na Joyce Lomalisa, ambao sasa hapa tunakuletea zile hesabu zao kali huko South Africa kuweza kuimaliza timu ya Mamelodi Sundowns. Sasa kabla sijakuletea uhondo huu ama kabla sijakuletea hesabu hizi ambazo AZIZ Ki pamoja na Lomalisa wamezipiga kwa ajili ya kuimaliza Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini, nikukumbushe tu kwamba bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea huko South Africa, ambapo Dar es Salaam Young Africans wamefika siku ya jana na kuanza mazoezi yao siku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajinoa na kujiweka sawa kuikabili Mamelodi Sundowns. Habari kamili ni kwamba wakati Yanga ikiwa na siku mbili katika ardhi ya Afrika Kusini kujiandaa na mchezo wa marudiano wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, mastaa wa timu hiyo wamefunguka kiu walionayo ya kuandika rekodi kwa kuipeleka Yanga nusu fainali ikiwa ugenini. Yanga na Mamelodi Sundowns zilichoshana nguvu katika mechi ya mkondo wa kwanza iliyopigwa Jumamosi iliyopita kwa Mkapa, na kesho kutwa Ijumaa zitarudiana katika mpambano litakalopigwa jijini Pretoria kuanzia saa 3 kamili za usiku. Yanga inahitaji sare yoyote ya mabao au ushindi ili kufuzu nusu fainali kwa mara ya kwanza katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa na mastaa wa timu hiyo. Stefan AZIZ Ki na Joyce Lomalisa wamezungumzia mchezo huo na kusema wachezaji wana morali na kuipania mechi hiyo ya Ijumaa. Endelea kunisikiliza na kunitegea kwa uzuri ili niweze kuendelea kuambia sasa kile ambacho wamekipanga wao kama wachezaji wa Yanga. Anasema wakizungumza na gazeti la Mwana Sports nyakati tofauti, AZIZ Ki na Lomalisa walisema baada ya dakika 90 za nyumbani wametua South Africa kwa nia moja tu ya kushinda ugenini. AZIZ Ki amesema hawana presha yoyote na wenyeji, licha ya kukiri ni timu ngumu na kubwa yenye mafanikio makubwa kwa miaka hivi karibuni. Lakini hata Yanga ni timu bora na kiu ya kila mmoja kikosini ni kuona inasahihisha makosa yaliyowakwamisha kupata ushindi nyumbani. Kiungo mshambuliaji huyo amesema katika mechi ya awali ya kwa Mkapa hakuwa amepata muda mzuri wa maandalizi ya mchezo, ndio maana alijikuta anabanwa na misuli, lakini mechi ya Ijumaa ana kesi ya kumalizana na Mamelodi, japo anafahamu haitakuwa mechi rahisi kwa pande zote mbili. Sasa nisikilize kwa makini niweze kunukulia kile ambacho ameweza kukisema, nami na nukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini Yanga ina nafasi ya kufanya vizuri, na kama tutapata matokeo basi yawe ya mapema kuwafanya wapinzani wawe na presha kubwa kutokana na matokeo ya mchezo uliopita. Kurejea kwa wenzetu waliokuwa majeruhi ni faida kwa kikosi chetu, na tutahakikisha tunawafurahisha mashabiki waliosafiri na wale ambao tumewakuta Afrika Kusini, amesema AZIZ Ki na kuongeza, Hatuna pressure, hatutacheza na Mamelodi tukiwa na malengo ya kutaka kufuzu. Tumeshacheza nao, tunawajua. Tulipokuwa nyumbani tulifanya makosa ya kutotumia nafasi, lakini ugenini tutatafuta bao au mabao ili kuwaweka kwenye pressure wapinzani wetu. Mwisho wa kunukuu. Sasa kwa upande wa Lomalisa amesema mechi haitakuwa rahisi, lakini anaamini washambuliaji wa timu hiyo hawatafanya makosa mara mbili. Wataweza kupata bao kule ugenini ambalo litasaidia kurahisisha kazi kwa kikosi hicho kuandika historia Afrika. Sasa wacha ninukuu ama nikunukulie kile ambacho Joyce Lomalisa Mutambala ambaye wenyewe wanamuita waziri wa maji ameweza kukisema. Sasa nikinukuu anasema kwamba morali yetu iko juu, anaridhishwa na mazoezi yanayoendelea ambayo yalikuwa ya kwanza tangu tufike hapa, na nina imani kama tutapata bao la mapema hiyo itakuwa kama kitanzi kwa safu ya Mamelodi, alisema Lomalisa aka waziri wa maji. Yes, sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada, langu jina ni Alex Mavindi. Asante na kwaheri.